Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao wanajiandaa kuja kwenye jubilei yetu ya miaka 25 ya upadre? Karibu Mzee Msaga.
Asante. Mimi kwa kweli nifurahi sana kupata nafasi ya kuwasalimia ndugu zangu.
Ndio.
Kwa muda mrefu tumeachana, tujaonana, wengine tumeonana, lakini tunashukuru sana kwa nafasi hiyo kuona nimepata nafasi ya kuweza kuwasalimia ndugu zangu.
Ndio. Kabisa.
Hiki ni kitu kimoja ambacho ni cha kushukuru Mungu kwa sababu kwa maisha ya kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi naomba sana mkipata nafasi nyinyi ndugu zangu, basi karibuni sana tuwe pamoja na ndugu mapadre ambao tunao mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi sisi tunafurahi kuona wanatukumbuka katika maisha yetu.
Ndio. Amina.
Ni kitu kimoja ambacho ni cha shukrani kubwa kwa upande wetu sisi wazazi.
Amina. Amina.
Basi nashukuru sana kwa hilo.
Ndio.
Ningependa sana kama ndugu, kama rafiki, basi mkaribuni sana.
Amina baba. Inatosha kabisa. Asante baba.
Asante.
Mama, kuna watu wengi ambao wanatarajia kuja kwenye sherehe yetu kushiriki pamoja na sisi. Je, una mwaliko gani kwa watu wote ambao wanatarajia kuja kwenye sherehe hiyo? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mama.
Mimi na furaha kubwa sana kwa sababu tulingoja toka siku nyingi hii sherehe. Tukategemea wengine hatutaikuta, tutakuta itafika labda sipo, imeshatoweka. Lakini Mungu ni mkubwa, namshukuru sana Mungu. Nawakaribisha ndugu zanguni wote, wana Manyoni na watu wa mbali, karibuni kwenye sherehe yetu, muje tusherehekee pamoja na sisi ndugu zenu.
Amina.
Kwa hiyo tunawaomba kweli mtoke muje tusherehekee wote pamoja.
Asante sana.
Tutashukuru sana mkiweza kuja tuwe pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho sisi wazazi tulingojea sana sana, lakini Mungu ametuwezesha, tumekuwa tupo mpaka wakati huu.
Amina. Amina.